Siku ya leo mezani kwake ameshika utafiti wa shahada ya uzamivu PhD ya Dr. Simeon Mesaki juu ya mauaji ya wachawi nchini Tanzania, ambapo utafiti huo ulifanywa chini ya usimamizi wa Chuo Kikuu cha Minnesota nchini Marekani. Kazi hii ilifanywa na Mtanzania mwenzetu ambaye sasa ni mtumishi mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika, msikilizaji wangu, itakuwa jambo zuri kama nitaeleza kwa namna ninavyomfahamu Dr. Mesaki.
There's always just a chance at for you to find romance at
Kwa hakika Adeladius Makwega ameandika na kutayarisha makala kadhaa juu ya utamaduni wa Mtanzania katika maudhui mbalimbali tangu mwaka ule wa 2006, huku akiwasiliana na wasomi wengi wa masuala ya mila na utamaduni, mathalan Dr. Fales Ilomo, Profesa Elias Jengo na wengine wengi ambao wamefanya kazi za tafiti zilizotukuka katika utamaduni wa Mtanzania. Kwa hakika wasomi hao wengi wao wanamfahamu MwAnA kWeTu kwa jina na mawasiliano ya barua pepe na simu za mezani na mikononi, si kwa kukutana nao uso kwa uso, japokuwa kundi dogo la wasomi hao wanamfahamu MwAnA kWeTu kwa wajii wake, mathalan Dr. Fales Ilomo.
We wish that we could say at
Msomi mpya aliyewasiliana na MwAnA kWeTu hivi punde ni Dr. Simeon Mesaki ambaye alisoma kazi mojawapo ya MwAnA kWeTu juu ya Wasumbwa na Kamchape wao, na hilo likafanya ampigie simu MwAnA kWeTu kuzungumza naye mambo kadhaa, na MwAnA kWeTu kuomba andiko la Dr. Mesaki ambalo MwAnA kWeTu anakuletea sehemu ya visa ndani ya andiko hilo ambalo lilimpa Simeon Mesaki PhD yake mwaka 1993.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Katika andiko hilo MwAnA kWeTu alikutana na kisa hiki ambapo Dr. Simeon Mesaki mwenyewe anakisimulia. Mwaka 1982 hadi mwaka 1983, Dr. Mesaki anasema alikuwa mwenyekiti wa CCM wa Chama cha Mapinduzi tawi katika kijiji cha Changanyikeni kilichopo kilomita 2 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo alikuwa anafundisha. Muundo wa kijiji hiki si cha kawaida kwa sababu kadhaa. Hilo linasadifu hata jina lenyewe la Changanyikeni. Jina Changanyikeni linatokana na asili ya watu wake kuwa mchanganyiko, hasa miongoni mwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wafanyakazi walioweka makazi hapo na baadhi ya watu waliofika hapo kutafuta fursa kando ya taasisi ya elimu. Kinajumuisha mchanganyiko wa asili mbalimbali za kikabila. Zaidi ya hayo, nusu ya wakazi ni watu wenye elimu nzuri baada ya shule ya msingi na baadhi yao kuwa na digrii za chuo kikuu. Kwa ukweli juu ya hilo, wengi wanafanya kazi kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama yeye Dr. Mesaki. Matokeo yake katika tawi la CCM ambalo lilikuwa linaongozwa na Dr. Mesaki lilikuwa la kipekee kwa kuwa na wajumbe wote wa kamati za chama wakiwa wahitimu wa chuo kikuu. Wakati mmoja Dr. Mesaki alilazimika katika kikao cha CCM kujadili imani iliyopo kwa baadhi ya watu kwamba kijijini kwao Changanyikeni kilikumbwa na uchawi, na kushughulikia hilo ilihitaji mahitaji endelevu ya baadhi ya wakazi kwa mganga wa kienyeji kualikwa kijijini ili kuwatambua na kunusa wachawi. Uharaka wa hali hii ilikuwa kwamba mtaalamu mmoja Bwana Tekelo alikuwa tayari anaifanya kazi hiyo katika kijiji jirani. Kwa hiyo ilitolewa hoja kwamba hatupaswi kukosa fursa hiyo. Kamati ya kijiji cha Changanyikeni ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi iliundwa juu ya kushughulikia jambo hilo, na kazi hiyo walipewa wanachama 7. Wanachama hao walilifanyia kazi swala hilo. CCM ilijadili faida na hasara za kumpigia simu mtaalamu, kwa hakika pia kumlipa kama ishara ya makubaliano yao. Mwishowe kura zilipigwa na kuwa maamuzi yalikuwa tusimualike Bwana Tekelo. Uamuzi huu ulimaanisha mambo kadhaa. Kwanza, kuepuka kugawanyika katika kijiji hiki juu ya mstari wale wanaoamini na wale wasioamini katika uchawi. Pia ingesababisha kuwindwa wachawi na kuuawa mmoja baada ya mwingine.
Tekelo alikuwa chanzo cha msuguano kati ya serikali, waganga wa jadi na wananchi waliokuwa wakipigia kelele utambuzi huo. Bwana Tekelo hatimaye alizuiliwa kufanya zoezi hilo na mamlaka za serikali katika wilaya ya Bagamoyo, na ilifanya hivyo pia kwa sababu alionekana kuwa tishio kwa maelewano katika eneo hilo. Hiki kisa cha kufurushwa kwa Bwana Tekelo huko Bagamoyo kiliripotiwa pia na gazeti la Mzalendo Disemba 12, 1992.
You know what, Kevin? This is my life, man. Stamina. Mepigwa msumari wa kichwa, mwili unangoja kaburi. Maisha yamenipiga picha, nega zimetoka vivuri. Dunia tambara bovu nalidekia kwa shida. Jitahidi kuisolve bila kutumia fufiga. Tamani nisimame ili nione magharibi. Moyo umejaa ukame, kuhema unajitahidi. Macho yote yana ukungu, tadhani chungu cha bibi. Nataka kumwomba Mungu, shetani anazidi spidi man. Vizuri vikwapi na visaka vionekani. Da, napata makapi vinono na vitamani. Sina baba, sina mama, sina babu, sina bibi. Chumi wangu umesimama kama behewa raitigi. Umaskini unanipodoa bila kutumia cosmetics. Dele unanizodoa, unanivuta bila magnetics. Maisha yangu hayana swaga kama Masai wa Njiro. Tamani kula baga na ishia viazi vya gairo. Da.
Leo nimepata, kesho nimekosa, nachohifadhi maumivu tu. Life ni ngumu bado inanichosha, nakula mbichi sili mbivu. Uweza mimi bado kawela, sina huru kaniko jela. Uweza mimi bado kawela, sina huru kaniko jela.
Kusoma kitajiri, kichwa kimejaa madufu. Maisha sidhani anamjua
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika msikilizaji wangu, umeona namna tawi la CCM la kijiji Changanyikeni lililofanya maamuzi ya busara ya kutomwalika Bwana Tekelo kwenda kuwasaka wachawi katika eneo la Changanyikeni, kwa kuwa haya mambo yalikuwa ni dhania tu, hakukuwa na ushahidi wa kisayansi ndani yake, eneo kando na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Katika kisa hiki msikilizaji wangu, kumbuka Dr. Simeon Mesaki alikuwa ndiye mwenyekiti wa CCM wa tawi la Changanyikeni mwaka ule 1982 hadi mwaka 1983, wakati huo akiwa mfanyakazi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hilo Mwanakwetu hana hakika hata kama tawi la CCM Changanyikeni wanayo kumbukumbu hiyo. Kwa Mwanakwetu anawapa ili tawi la CCM la Changanyikeni watambue kwamba Simeon Mesaki alikuwa miongoni mwa wenyeviti waliowahi kuliongoza tawi hilo.
Nakula mbichi sili mbivu, uweza mimi bado kawela, sina huru kaniko jela. Uweza mimi bado kawela, sina huru kaniko jela.
Ushindi wangu ni uchafu kwenye vita ya wasafi. Kila nemomba tafu anataka fanye na urafi. Maisha ni komborera, maskini ndo mlinda kopo. Cha msingi ni kungatera mpaka ntoke kwenye msoto. Kila jua anapozama natamani pasikuche. Asi nageuka chanya, kapeto nageuka suche. Naona alama za mlango ila sioni pa kutokea. Hii pesa imetoka jando inataka kunibabusea. Nimegeuka konokono, natembea na mzigo shida
Wakati kisa hiki kinatokea, chama hiki kilikuwa kimeshika hatamu.
shida zishanipa
Wakati wa chama kimoja, ajenda katika chama inajadiliwa na chama kinafikia maamuzi ya kutomwalika Bwana Tekelo. Viongozi makini wa CCM wasomi walitumia elimu yao vizuri na kukataa kuleta mgogoro isiyo na lazima, migawanyiko isiyo la lazima katika kijiji cha Changanyikeni wakati huo.
Leo nimepata, kesho nimekosa, nachohifadhi maumivu tu. Life ni ngumu bado inanichosha, nakula mbichi sili mbivu. Uweza mimi bado kawela, sina huru kaniko jela. Uweza mimi bado kawela, sina huru kaniko jela.
Kwetu anatambua kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kina mahusiano mazuri na viongozi wa dini na hata waganga wa jadi pamoja na machifu. Je, viongozi wa CCM na serikali leo hii wanajifunza nini katika kisa hiki? Akina Simeon Mesaki na wenzake walikuwa watu wa karatasi ya litmus, yaani nyekundu blue, blue nyekundu.
Kisi ya monoko monene ameli moninga.
Muzinwe yo yo yo. Mwana mutu wasabala matinwe, wasabala matinwe, wasabala matinwe. Bango balobaka mpe ninyo, bango basenge impression des anges, banango baza ndenge ninyo, tosala za danse tembe suki mpona lelo tomoni bango.
Onstieka, Ousmane Diallo, Jean Mathurin Yem, Christian Lusakweno, Francisca, Job,
Mere nini yokanga yawa awa tosito nani impression de toi baba elaka nango na Nzambe soki boyoki nga nawe basakolaka yango te oyo
Bakadafi na Dragageo, Claudicia Médard Milandou, Alain Saint-Pierre, la grande marque sur mesure, le pape.
Kwa sasa Tanzania ina changamoto mbili za mauaji ya kishirikina na watu wasiojulikana, huku haya yote yakifanyika wakati mmoja, huku vifo na miili ikiokotwa maeneo kadhaa. Hoja ya mauaji ya kishirikina na wasiojulikana yana ushahidi wa kutokea, hivyo hakuna haja ya kutumia litmus paper, blue nyekundu, nyekundu kwa blue. Hivyo kuwasaka wanaofanya haya lazima kufanyike, na kutowasaka wanaofanya hivyo kuna athari kubwa kwa taifa la Tanzania. Tanzania lazima imsake Bwana na Bibi Tekelo aje kutoa majibu ya haya yote ya wahusika ili wachukuliwe hatua mara moja. Swali ni je, huyo Bwana na Bibi Tekelo ni nani? Kwa hakika CCM na viongozi wa serikali hivi sasa ndiyo Bwana na Bibi Tekelo wa wasiojulikana.
Le GMCA Willy, le grand patronat. Edgar Mobrezo.
MwAnA kWeTu anaamini wasiojulikana Tekelo wao ni viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, na kutowakamata, kutoshughulikia hilo itakuwa ni kuleta migawanyiko katika jamii. Viongozi watimize wajibu wao katika hili na si vinginevyo. Wawe makini, hawapaswi kuwa mabubu katika hili. Lazima wahusika wa matukio ya ajabu ajabu wajulikane na wachukuliwe hatua. MwAnA kWeTu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka tu viongozi ndio Tekelo wa wasiojulikana. Nasema ahlan wa sahlan.